Haleluya.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu, ndugu wasikilizaji na ndugu watazamaji. Sio mwingine ni Pastor Leonard Maliti au Pastor Maliti Ushuhuda. Mwenye channel ya Pastor Maliti Ushuhuda. Ni nakusalimia tena siku nyingine nzuri. Tambua kabisa ni vipindi vyetu ambavyo vya shuhuda na mahubiri mbalimbali, sehemu mbalimbali tunakopita katika kuhubiri injili ya Bwana Yesu. Nakutana na watu wenye shuhuda pia. Na kwa siku ya leo niko Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Na hapa mkoa wa Pwani kabisa, katika kuendelea na huduma, nimekutana na mama mmoja ana ushuhuda mkubwa sana, mkasa ambao alikutana nao kwenye maisha yake, na ni ushuhuda mkubwa sana unaweza kutujenga. Unaweza kuwa unapitia changamoto, unapitia mambo magumu, unapitia hali mbaya kabisa, inaweza kuwa imekatisha tamaa. Lakini kusikiliza shuhuda mbalimbali tunajengwa, tunaimarishwa. Na yupo mama hapa ambaye tuko naye, unamuona kabisa, ataeleza jinsi ya maisha yake alivyopitia mpaka alivyoweza kuokoka. Tambua nipo kwenye safari za Injili. Kwenye safari za Injili ukutana na mambo mengi, watu wakiwa na changamoto mbalimbali. Mama huyu naye ana mambo ya kueleza jinsi Yesu amemtoa mpaka alipo sasa hivi. Kabisa. Kwa hiyo karibu sana. Karibu sana. Unapoendelea kufuatilia ushuhuda wao, usisahau kushare, kusubscribe na kulike ili watu wengi wapate kujifunza pia wapate kusikiliza, waweze kusikia na wenyewe waweze kufunguliwa. Basi nadhani tuko vizuri kabisa, nimkaribishe mama aweze sasa kushuhudia, mtumishi wa Mungu akuletee yale ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yake. Ataanza kueleza kabla Yesu hajamtoa na kabla Yesu hajamtoa kule alipokuwa kwenye tangu mwanzo alipokuwa anapitia mambo magumu, kisha atakueleza jinsi gani alikutana na Bwana Yesu. Karibu sana na fuatilia, na unaweza kujifunza zaidi kupitia ushuhuda. Karibu sana. Karibu sana mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Getruda Evarista Kianda. Katika maisha yangu
Sauti kidogo ongeza.
niongeze.
Sauti.
Katika maisha yangu wakati niko mtoto mdogo ndio nimepata ufahamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilipopata ufahamu nilikuta nyumbani kwetu babu akitumikia miungu mingine.
Ndiyo.
Alikuwa hamjui Mungu, kwa hiyo alikuwa anatumikia mizimu. Baada alikuwa anatumikia mizimu. Sasa babu akafa, lakini mimi babu yangu sikumuona, nilikuta ameisha kufa.
Kisha kufa.
Nikamkuta baba ndiye karithi mambo ya mizimu. Akawa nikakuta nyumba ya msonge imejengwa. Najua kwetu ni Mwaya. Wanajua nani mizimu inajengewa nyumba rasmi.
Oh.
Nyumba hiyo inaitwa msonge. Kwa hiyo huo msonge unawekwa kila kitu na kutambika, mnatambika humo humo. Mnalala humo humo na kutambika humo humo. Kunararwa na mbuzi humo humo, unalala na ng'ombe humo humo, na nyinyi wa binadamu mnalala. Lakini humo humo kunakuwa na madhabahu.
Kwa hiyo huo msonge unakuwa ni mkubwa.
Unakuwa ni mkubwa.
Kubwa.
Mkubwa sana.
Okay.
Naingia kila kitu.
Na mnasema na humo ndani kunakuwa na madhabahu.
Na humo ndani kulikuwa na madhabahu. Sasa wakati nilipokuwa mdogo, baba yangu alikuwa anatambikia hiyo mizimu.
Ndiyo. Sawa.
Natambikia, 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 naendelea kutambikia, natengeneza pombe, anaweka huko kwenye madhabahu, anachukua nyama, anaweka kwenye madhabahu, anachukua chakula chochote kile,
Nyama ilikuwa ya nini zaidi?
nyama ya ng'ombe, kwa sababu babu alikuwa ameacha ng'ombe wengi.
Ya ng'ombe.
Kwa hiyo ng'ombe alikuwa anachinja. Hiyo ng'ombe ilipokuwa inachinjwa, wanatoa sehemu, wanaiweka madhabahuni.
Na ilikuwa ni sehemu maalum kabisa.
Ilikuwa ni sehemu maalum kabisa imetengwa. Ile ilikuwa ni sehemu nyeti, hakuna mtu mwingine kukanyaga pale, hata mtoto huwezi kuchezea pale, isipokuwa baba peke yake ndiye alikuwa anakwenda pale, anawakilisha ndugu zake.
Sawa. Basi.
Kama ndugu zake wangekuwa na shida, wanakuja wanamwambia, yeye anakwenda pale, anachukua pesa zile za kizamani, ile shilingi 1 wanaita ebienda kwa Kiaya, ebienda.
Ndiyo. Ndiyo.
Anachukua ebienda, anaweka pale, anakwenda anazungumza maneno yoyote yale ambayo wamemtuma. Kama wamemtuma kwamba wanaomba Mtoto azaliwe, mtoto fulani azaliwe, kama wanataka mtoto wa kiume anaenda pale anaomba, na mtoto aliyeomba mtoto wa kiume kuzaliwa atazaliwa.
Mm. Mm.
Kama wanataka kupata mali anakwenda pale anaomba kwenye yale madhabahu.
Kwenye ile madhabahu. Ile madhabahu ilijengwa jengwaje?
Ile madhabahu huu simsonge kabisa, ilitengwa sehemu.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa ile sehemu wanaweka nani, kuna kwetu wanahitaji wanaita kuna majani fulani wanayasuka kama mkeka makubwa makubwa.
Mm. Sawa, makubwa makubwa hiyo. Mm.
Sasa hiyo ndio wanajengea, hiyo ndio wanajengea, alafu wanaweka mlango humo humo, inakuwa na mlango wake peke yake, inaangalia mbele, inaangalia kwenye mlango mkubwa wa nyumba kubwa.
Mlango. Sawa sawa. Ah, okay. Sawa. Mlango mkubwa wa nyumba kubwa. Sawa.
Kwa hiyo ukitoka kule mbele ukaingia ndani,
Ndio. Mm.
kwetu kulikuwa na sebule na mahali pa nani pa kupikia.
Sawa sawa. Pa kupikia jikoni.
Kwa hiyo mahali wageni wanafikia sebuleni na mahali pa kupikia.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ukiingia sebuleni unaiona madhabahu.
Madhabahu naiona.
Unaiona kabisa, haifichwi, inakuwa haifichwi.
Sawa. Sawa.
Sasa tukaendelea hivyo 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 hivyo. Baba anafanya hivyo, anatengeneza pombe. Sasa alipokuwa anatengeneza pombe, kwa sababu mimi ndiye nilikuwa mtoto mdogo,
Mm. Pombe hiyo, pombe inakuwa ni aina yoyote ya pombe au ilikuwa ni pombe maalum?
ni pombe maalum.
Na.
Na pombe hiyo ikitengenezwa ni rasmi.
Mm. Mm.
Wanachukua nani, wanachukua ndizi kali.
Mm. Ndio.
Wakishachukua ndizi kali kidogo, kama ndizi kali 9, mikungu tisa, tisa, kama idadi maalum 9 9 ni 9 9, vienda 9, pesa ni 9 na nani 9, ndizi 9.
Mm. 9. Idadi maalum. Sawa. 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 Mm. Mm. Ndizi 9. Sawa.
Wanaitengeneza. Wakishaitengeneza
Mm.
wanaiweka humo humo madhabahu nani kwenye msonge, lakini sasa haiendi madhabahuni kwa sababu ule nani mtumbwi unakaa mbele ya madhabahu, kwa mbele.
Sawa. Sawa. Ah, kwa mbele. Sawa.
Hapa kuna mafiga humo humo ndiko mnakopikia.
Ndio. Sawa.
Hapa kuna mafiga, hapa kuna mtumbwi. Kwa hiyo madhabahu iko kama huku nyuma.
Sawa. Ah, okay.
Basi sasa mimi kitendo ambacho nilikuwa naona kila wakitengeneza hiyo pombe, baba ilipokuwa inafika jioni ananibeba,
Mm. Mm. Ndio. Mm.
mama anakaa huku, baba anakaa huku kwa mtumbwi.
Mm.
Sasa wananirusha nikiwa mdogo.
Ukiwa mdogo. Wewe ulikuwa ni wa kwanza kwenye familia au?
Mimi nilikuwa wa pili kwenye familia, lakini yule sikuona dada yangu sikuona wanamrusha.
Ah, sawa.
Wakanichukua kila mwezi
Wanakurusha kwenye ule mtumbwi.
mama anakaa huku, mimi nakaa huku.
Ah, sawa.
Kwa hiyo baba ananirusha huku, mama ananidaka.
Anakupokea mama. Ah, ndio.
Mama akirusha, baba ananidaka mara tatu.
Sawa. Sawa.
Sasa sikujua walikuwa wananirushia nini.
Sawa. Ndio.
Basi tukaendelea hivyo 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 hivyo, lakini akawepo shangazi alikuwa ameolewa.
Mm.
Alipokuwa anakuja, labda mama ana mimba, anamwambia mtoto aliyemo tumboni, anamwambia na jina la kumuita.
Mm. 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 Mama ndiye anamwambia.
Shangazi anamwambia baba kwamba mke wako ana mimba, lakini atazaa mtoto wa aina fulani na jina lake nimeishapewa ni hili hapa.
Shangazi. Sawa. Mm. Mm. Fulani. Sawa.
Basi humo tulikuwa na mashariki kwenye nyumba mle. Bahati mbaya baba alitanguliza watoto wa kike, ndio tuliotangulia.
Waliotangulia kuzaliwa. Sawa.
Wa mwisho mwishoni ndiye amekuja kuzaa watoto wa kiume, lakini na mwenyewe alizaa watoto wawili.
Mm. Mhm.
Sasa mle sisi tulikuwa na masharti, ikifika jioni huwezi kutoa maji ndani ukayamwaga nje.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema ukiyamwaga nje fisi atakuja
Mm.
atakushambulia.
Mm.
Kwa maana ilipokuwa inafika saa 2 kamili unasikia mruzi unapiga
Mm. Anaopiga fisi anapiga.
fisi, fyuu, unasema fisi ameisha, mlinzi ameisha kuja.
Mm. Kuja.
Kwa maana mlinzi wetu sisi alikuwa ni chui, sio fisi, ni chui.
Sawa. Chui.
Kwa hiyo anakaa, kulikuwepo na mti mmoja wa mbuni alikuwa anakaa hapo nyuma ya nyumba, mkahawa.
Mm. Mbuni ni huu mkahawa.
Basi analala pale. Ikifika saa 12 kamili anapiga mruzi kabisa tena, anaondoka. Anasema ameondoka. Wanakuambia huyo huyo ameondoka, utasikia nani baba na shangazi wana ameondoka, ameondoka, huyo ameondoka. Haya, kumekucha, kumekucha, tunaweza tukalala. Kwa hiyo mimi huyo fisi sikumuona kwa macho.
Yeah, huyo chui nasema.
Huyo chui sikumuona kwa macho. Lakini wanasema zamani kabla hatujazaliwa, mama alivyokuwa anatuhadithia, anasema alikuwa anaingia mpaka mle ndani wakati babu bado yupo. Sasa akiingia mle, babu anaanza kumpangusa, anamtoa sijui miiba, anafanya nini, anampangusa, anamtengeneza vizuri, baadaye anarudi. Lakini huyo fisi sikumuona kwa macho, nilikuwa nasikia mruzi asubuhi na jioni. Baba akaendelea kufanya kazi hiyo, nikiwa namwangalia hapo babu. Wakati babu hajafa alikuwa na ng'ombe wengi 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 mno, alikuwa ana utajiri wa ng'ombe wengi.
Ilikuwa ni sehemu gani kijiji chenu mlichokuwa
Kijiji kimoja kinaitwa, kata moja inaitwa Kagoma, kijiji kimoja kinaitwa, kitongoji kinaitwa Nundu, kijiji kinaitwa Buhaya. Basi sasa baba nani, wakati huo mali nani babu yangu na sasa sijui hiyo mali ilipatikanaje sijui, lakini mimi nilipokuwa nilikuta ng'ombe wengi mno, maziwa mpaka mnamwaga maziwa, mnamwaga ng'ombe wengi, mashamba ya kahawa, kahawa zikipamba zinapamba kweli kweli. Basi lakini vyote hivyo baba alivirithi, ng'ombe alirisi, mashamba alirisi, hayo mashamba ya kahawa alirisi, mashamba ya miti ya miumura alirisi baba.
Ng'ombe?
Ng'ombe na zenyewe alirisi baba, kwa sababu kulikuwepo na mtoto wa kiume yeye peke yake. Kwa sababu babu yangu wanasema alikuwa amezaa watoto wawili wa kiume, lakini bahati mbaya akaja akafa, lakini aliacha amezaa mtoto mmoja wa kiume. Kwa hiyo huyo mtoto alikuwa analelewa kwa babu, alimlea, alimchukua kama mtoto wake akamlea, kwa sababu mtoto wake alikufa, lakini sasa alikuwa hahusiki katika mambo hayo. Basi tukakaa hapo, tukaendelea katika kutumikia hiyo miungu, ingawa sisi tulikuwa hatuhusishwi sana. Mimi nilikuwa nahusishwa sana kuvushwa ile pombe, kuvushwa ule mtumbwi wa pombe, lakini mambo mengine tulikuwa hatuhusishwi. Walikuwa wanafanya kwa siri. Aliyekuwa anajua kabisa siri ni mdogo wake yule shangazi yangu. Ndiye alikuwa anajua siri ile ya ndani. Utakuta wamekaa wanapanga, wanaongea, wakikuona unafika karibu wananyamaza. Sasa sijui walikuwa wanaongea nini. Kwa hiyo walikuwa sisi wanayafanya kwa siri sana. Walikuwa wanayafanya kwa siri sana, sijui tusijue, sijui nini. Basi sasa tukaendelea kuishi baadaye. Sasa humo kwenye ng'ombe kulikuwemo ng'ombe mmoja babu alikuwa ameichagua. Alikuwa ni ng'ombe mweusi. Huyo alipokuwa anazaa mtoto, anazaa mtoto wa kiume, lakini maziwa yake hayanywewi na mtu yeyote, labda watu wa ndani, nyie watoto wa ndani. Hata uje una shida namna gani, hayo maziwa hawakupi. Bibi yangu alikuwa anayatenga kabisa, kwamba haya ni ya ng'ombe huyu amezaa, ni kunywa nyumbani, ya washinde mumwage, lakini hakuna kumpa hata mtu jirani. Mnakunywa nyinyi kwa nyinyi, familia. Basi sasa siku moja baba yangu sijui alikuwa kuwaje, kwa sababu ng'ombe walikuwa ni wengi mno, akaenda akamuuza yule ng'ombe. Sasa alipomuuza ng'ombe wakaanza kufa, lakini wakaanza kufa wale walivyokuwa wanafugwa na watu wengine, wakawa wanaleta
Kuna watu walikuwa wanafuga ng'ombe wengine.
Walikuwepo babu yangu baada ya kufunga ng'ombe wakawa wengi. Sasa kila mtu aliyekuwa anakuja anamuomba, anampa ng'ombe, lakini ile ng'ombe yeye anakwenda anafuga, anakunywa maziwa, lakini ng'ombe zinahesabika kwamba ni za kwake yeye, ni maziwa tu. Maziwa ya walikuwa waleti Ni maziwa, Na mbolea, kwa sababu wakati wanakuja eti kuomba, walikuwa wanakuja kuomba kwamba naomba ng'ombe niende anipe mbolea.
Na ng'ombe ni wa babu.
Kwa hiyo kama ni unakwenda kuchukua mbolea, unachukua ng'ombe unafuga, wakupe mbolea, lakini ng'ombe warudi baadaye warudishe. Basi kwa hiyo kijijini pale walikuwa ni ng'ombe, kila nyumba ilikuwa na ng'ombe wa babu. Kila tulipokuwa mahali tunapokwenda kule kucheza, wanawatuambia hizi ng'ombe ni za babu zenu, hizi ni zenu, zilikuwa za babu zenu, ni zenu, ni zenu, ni zenu, ni zenu. Basi hata vijiji vingine jirani na yenyewe nani. Na hizo ng'ombe mimi ndizo zilisaidia kusoma, kwa sababu baba aliuza hizo ng'ombe akanisaidia kusoma.
Kusoma.
Basi sasa baadaye sijui alikuwa kuwaje huyo ng'ombe akamuuza. Sasa alipomuuza ng'ombe zikaanza kufa, lakini bado anatumikia nani, lakini sio sana sio sana kama mwanzo tulivyokuwa, jinsi tulivyokuwa tunakuwa. Baba alikuwa anaendelea kuacha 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 kuacha. Basi sasa akauza huyo ng'ombe, ng'ombe wakaanza kufa, wakaanza kufa, wanaleta taarifa, ng'ombe amekufa, ng'ombe amekufa, ng'ombe amekufa, vindama vina nani, ng'ombe akibeba mimba, mimba haikui inaporomoka. Kwa hiyo ikaenda mali inafanyaje, inaisha. Sasa kwa sababu babu alikuwa ni makini katika mambo yake, kwa hiyo hata mashamba yalikuwa yanalimwa na watu kutokana na hizo ng'ombe. Anauza ng'ombe, analipa mishahara ya watu. Kwa hiyo baada ya hiyo akafanyaje? Ikaisha hiyo, tukabaki na mashamba ya kahawa. Lakini baba yangu sijui alikuwa kuwaje, wakati alipokuwa anapeleka kahawa, alipokuwa anapeleka kahawa nani, alipokuwa anapeleka kahawa nani kwenye chama cha msingi, anakwenda kwa hela zote anazinywa zote zinaisha. Kwa hiyo mashamba yakakosa mtu watu wa kuyalima, yakakanda. Na mpaka sasa yapo mashamba.
Mashamba.
Yapo. Yapo. Tumeamua kuwapa wadogo zetu, watoto wa kaka zetu, yule kaka yetu yule aliyefiwa na baba yake. Basi sasa ikawa
Ndio.
Ikawa
Ya, ndugu msikilizaji, ni ushuhuda mzuri kabisa. Fuatilia kabisa kwa karibu, na ni ushuhuda wa Mama Jetruda, eh? Mama Jetruda, yeye kabisa asili yake ni pale Bukoba na maeneo ya huko Muleba, wilaya ya Muleba. Ana ushuhuda mzuri kabisa hapa ameanza, na zani ufuatilie vizuri, kuna vitu vikubwa sana viko hapa mbele utavisikia. Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Unaona mwanzo alivyokuwa anafuatilia, anapitishwa kwenye madhabahu hizo za kitemi za ukoo, lakini mwisho makubwa sana yalimkuta na mwisho aliweza kutoka huko kwa mkono wa Bwana Yesu. Karibu sana, endelee kusikiliza ndugu wasikilizaji, na wewe unatutazama sasa hivi. Karibu sana.
Basi sasa baadaye baba akaamua kununua shamba mahali pengine, na kilichomfanya nani aame ilikuwa ni majizi, wezi walikuwa wanamuandama sana kutokana na mali aliyokuwa nayo. Akaona pale aame aende kijiji kingine. Sasa tukahama, mimi kipindi kile nilikuwa darasa la 4. Tukahama tukaenda kijiji kingine.
Kinaitwaje hicho kijiji?
Kinaitwa Manyora.
Manyora.
Kata hiyo hiyo ya Kagoma, lakini kijiji cha Kagoma, kitongoji cha Manyora. Basi tukaenda huko tukaishi. Ni wakati niko darasa la 4. Tukaishi huko huko na baba na mama na ndugu zangu. Sasa pale nyumbani maziwa yalikuwa yakatiki. Yalikuwa yakatiki kabisa. Vibuyu na vibuyu mpaka watoto mna kinai. Basi sasa alipo nani tulipohamia kule, nyumba ya msonge si ameyaacha huko, madhabahu kayaacha huko. Akawa kila siku saa 12 au anaamka anaenda kule Kwenye madhabahu.
Kule kwenye madhabahu.
Alime shamba, aangalie yale madhabahu, na kila mwezi ulipokuwa unaandama Ndani ya siku 3 lazima atoe sadaka kwenye madhabahu ya pesa hiyo shilingi 9 ya pombe na nyama na chakula.
Aenda kutoa sadaka. Na nyama, chakula.
Chakula kinapikwa rasmi, kinawekwa pale, mnachanganya na nyama, mnaweka, anaweka madhabahuni,
Yes. Nishikie sitikisiki.
anaweka madhabahuni. Akishaweka madhabahuni, vinalala mpaka asubuhi. Nani, chakula akikiweka jioni, mtakila kesho jikoni, lakini mnakula nyinyi watu wa nyumbani, na hiyo pombe mnakunywa nyinyi wenyewe.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Hapo nyumbani.
Kabla mtu mwingine wa nje ajanywe, nyinyi kwanza mnywe.
Sawa.
Basi itakayobaki, kuna wazee walikuwa wanakuja jioni, wazee wanajua pale pombe haifanyeje, haiishi.
Aishi.
Wanakaa pale, analeta hiyo pombe kwenye kibuyu kikubwa, anawapa, wanaanza kuimba, wanaanza kupiga zeze, wanafurahi, wakati mwingine wanakesha.
Ah.
Basi sasa tulipohamia kule, yeye akawa anakuja peke yake huku kwenye shamba lile kuangalia kufanya nini. Sasa baadaye sasa utoto sisi akatutuma kwamba mwende kule mkalime. Tukaenda kule kulima. Tulipokwenda kulima tukawasha moto, moto ukawaka ndani mle, utoto ule. Sasa tunachukua moto mle, tunaenda kuangalia huku kwenye giza huko, kuna giza nani, huyo moto ukalipuka, lakini bahati nzuri nyumba haikuungua, lakini vitu vingine viliungua.
Sawa.
Basi kadiri alivyokuwa anaishi kule, akawa amekata tamaa.
Kama.
Nyumba ile kuiendeleza kuijenga, kwa sababu ilikuwa inarekebishwa kila mwaka, nyasi zinatolewa, nani, matete yanatafutwa, na miti ile ya mishambi inaitwa mishambi. Nyumba ya nani haijengwi hivi hivi, ina miti yake rasmi ya mizimu inaitwa mshambia.
Ya mizimu. Shambia.
Inaiwekwa pale, ndiyo inajenga hiyo nyumba, na miti mingine ipo lakini nimeisahau jina. Na sasa na majani yake yapo rasmi, sio majani hivi hivi, yapo yanatafutwa, kuna mahali yanapomea ndio nakwenda kukata huko.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo na kuyakata, wanaoyakata ni wasichana waliozaliwa mle nyumbani, ndio wanakata hayo majani, hayakatwi na mtu yeyote. Basi sasa tulipotoka pale tukaishi kwenye kijiji kingine, baba akaonekana kama kukata tamaa.
Ndio.
Nadhani alikata tamaa baada ya kuona ng'ombe wake wamefanya nini, wameisha, lakini hakujua ni sababu nini imemaliza.
Wameisha. Imemaliza.
Kumbe ilikuwa ni sababu ya huyo ng'ombe aliyomuuza.
Ndio maisha.
Basi akawa amekata tamaa. Sasa alipokata tamaa akaacha kuwatumikia. Walikuja na hasira, watoto wa baba yangu wakawa wana nani, watoto wa baba yangu wakaanza kufa mfululizo.
Ndio usifanye. Mtoto wa baba mkubwa. Watoto wa baba mkubwa.
Baba yangu,
Ah, wale walikuwa wamekutangulia.
ndugu zangu, dada zangu, dada yangu nilikuwa namfuata, wakafa. Sasa walipokufa, kabla sasa wameisha kufa wengine, lakini wanakufa vifo vya ajabu ajabu. Wanaugua kidogo, wanaugua kidogo.
Ah.
Sasa mwisho kabisa akaumwa dada yangu. Sasa alipoumwa dada, sio mwisho, alipoumwa dada yangu akaumwa. Sasa alipoumwa tukashauriana kwenda kwa waganga, lakini baba alikuwa aendi kwa waganga, alikuwa anaamini ile mizimu kwamba inatenda kazi. Kwa hiyo alikuwa aendi popote kwa mganga, yeye ni kwenda pale anaomba, asipoomba basi. Lakini kwa mganga mwingine alikuwa aendi.
Ndio.
Nadhani ndiyo yalikuwa masharti kwamba wao wanajitosheleza.
Sawa sawa.
Basi sasa nikasikitika, dada yangu nilikuwa nampenda sana.
Ndio.
Nikaenda kwa mganga kumuulizia kwa nini dada anaumwa, kwa nini amefikia kiasi hiki. Mzimu ukapanda. Sasa mzimu ulipopanda ukasema kwamba mimi hamwezi kunilaza nje, mimi mkawa mmelala kwenye nyumba, mimi napigwa upepo nani najua nyinyi hampigwi upepo, Ampigi mvua, ampigi jua, tunamchukua mpaka baba yenu akubali tena kututumikia. Basi nikaja nikamweleza mama, ona niliyoyaona huko. Kwa hiyo dada yetu haponi, wamesema haponi, haponi, haponi. Basi mama akasema, lakini baba yako naweza kumwambia yeye akakubali? Hawezi kukubali. Haya, kwetu kweli dada yetu akafa. Alipokufa tuko kwenye kilio sasa, sisi watoto wa baba na watoto wa baba mkubwa tukakaa kikao, jamani, tunaisha hivi, tunaisha sasa. Ameenda huyu, nani anafuata? Na habari hizi mmeshazipata, na wao upande wa nani baba yangu mdogo nao wakasema kwamba nasi tumeisha jua kwamba tatizo ni hili, lakini baba akubali kabisa kabisa, anakataa, anasema hivi mimi nitoka. Lakini alipotoka akujikabidhi kwa Mungu, alitoka hivi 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 basi sasa ndiyo maana alikuwa anapata mashambulizi.
Baba huyo.
Basi tukaendelea hivyo, tukatoka kwenye kilio, kila mtu akaenda kwake. Tukakaa muda kidogo, mtoto wa kiume akafa, na watoto hao wawili, mmoja akafa, alikuwa amemaliza form 4, matokeo yametoka, amechaguliwa kuwa mwalimu. Baba lilimuuma, baba lilimuuma, alikufa ghafla hapo. Baba lilimuuma, alipatwa homa kidogo akafa. Baba lilimuuma, baba lilimuuma. Tukasema sasa hapa tumepata nafasi, lakini baba unataka tuishe? Walikuwa wanakufa wasichana, sasa ona wanaanza kuua hata wanaume, na huyu sasa umebaki na mmoja. Sasa unategemea nini? Na mmoja huyu akiishi. Basi baba akajenga tena, akajenga tena, akajenga tena Msonge, akauhamisha kutoka kijiji hicho tulichokuwa tunaishi, akapeleka mahali tulikohamia, akaanza kutumikia tena, tumikia, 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 tumikia. Lakini hapo alipokuwa anatumikia, kabla hajajenga, wakati niko kazini, mimi nilipokuwa napata safari nalipwa posho, lazima hela yangu ipotee.
Ndio. Na ulikuwa umeshakuwa unaanza kazi, umeajiriwa.
Nimeshakuwa, nimesoma, nimemaliza, nikaajiriwa kazi. Sasa nikaendelea hivyo. Wakati nimeajiriwa mimi sikuyaona, lakini wakati nilipopata nafasi nzuri ikawa ya kwenda kwenye masemina, kuwa napata posho, kuwa nafanya nini.
Ndio.
Sasa ndio ikaja hilo tatizo. Kila ni
Ndio, unaweza kutueleza kazi yako ilikuwa unafanya nini?
mimi nilikuwa mhasibu.
Kwa mhasibu.
Nilikuwa mhasibu, baadaye nikapandishwa cheo nikawa katibu msaidizi CCM.
Okay.
Baadaye nikapandishwa cheo nikawa katibu wa wilaya. Basi sasa nikawa napata, nikipata kiposho nakuta hela yangu imepungua. Sasa najiuliza ni kwa nini hela yangu inapungua? Nilipokuwa tunaenda safari tulikuwa na tabia wanawake tunalala chumba kimoja, lakini mimi wenzangu wakitoka safari wanakuja wamebeba zawadi. Mimi nilikuwa sibebi kitu chochote, hela yangu inapotea, sijui iko wapi, mpaka ninafikiria labda hawa ninaokaa nao wananiibia labda usiku. Kwa hiyo hela yangu ilikuwa inapotea hivyo hivyo. Sasa nilipo nikasema hapana, kuna haja ya kwenda kuunguza. Kwa nini? Kwa nini hela yangu inapotea? Nani anaibaga hela yangu? Ikatoka huko ikaingia kwenye mshahara. Nikipata mshahara nikauweka kwenye drawer, nikasema kesho nitakuja nichukue. Ninakuta 10,000 zimepungua. Na funguo za ofisi ninazo mimi, hakuna mtu mwingine mwenye funguo. Nakuta hela imepungua. Najiuliza, mimi hela nimeiweka jioni nikaiacha humu humu, sasa aliyeingia humu kutoa hela yangu ni nani? Kwa hiyo ikawa katika hali hiyo, shida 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 shida. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nafanya kilikuwa hakiendi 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 hakiendi. Basi sasa hapo nilikuwa nimeishaolewa nina mwanamume, lakini baadaye nikaja nikaachana na mume wangu. Basi lakini katika kipindi hicho Nilipata shida sana katika ndoa. Mwanamume alikuwa ananiita mchawi, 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 mpaka akaniacha kwa kipindi cha miezi 3, ananiita mchawi. Lakini mimi akiniita mchawi najiuliza, jamani, mimi sijui vya uchawi, sijui kabisa kuroga mimi. Sasa mimi unaponiita mchawi, huo uchawi nimepewa na nani? Ikanibidi niende nyumbani kwa baba kuuliza, jamani baba, hebu niambie, mimi napata shida huko kwenye ndoa, mwanamume ananiita mchawi, mchawi. Uchawi huu uko ukoje? Anasema nina mapembe, mapembe yakoje? Niambie baba, kama ulikwenda kwa mganga kutafuta dawa kwa ajili ya ili utupate, niambie. Baba akasema mimi sijaenda mahali popote, labda nilipokwenda nilienda kwa mama bibi yake, ndiye alikuwa mganga. Na bibi yake alienda akanieleza, nani mke wangu nimpeleke kwa baba yake anadaiwa. Akaenda huko, tukaenda huko wakatuchinjia mbuzi, wakafanya sherehe, tukatoka huko, mke wangu akaja anabeba mimba, ndio nyinyi mmepatikana. Haya sasa akasema kama ni uchawi basi nilipewa na bibi yake. Basi akaishia hapo, na mwanamume akatulia, yakaisha. Basi tukaendelea, tukaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo, mwisho ni saa 6 nikaendelea kukaa peke yangu. Sasa hatari kabisa nilipoacha kazi, nilipoachishwa kazi, kwa sababu mimi kazi niliachishwa ghafla Ghafla, sikuambiwa kosa, sikuambia kitu chochote.
Ghafla.
Niamka asubuhi naenda kazini, saa 10 nimeshatoka kazini, wananipigia simu, hebu nirudi ofisini, kuna tatizo. Narudi ofisini nakuta mtu ameleta barua ya kuachishwa kazi. Sababu hawakutaja, kwa sababu tulikuwa kuna kipindi tuliingia kwenye mkataba wa kufanya kazi, wakasema mkataba wako tumeukatisha. Tukatafuta sababu tukakosa. Sasa hapo kikawa chanzo, nikaanza kukimbilia kwa waganga ili nitafute tatizo, nitafute suluhu ya maisha yangu.
Suluhu ya maisha
Nikaenda huko, suluhu ya maisha sikuipata. Nilipoteza hela nyingi kwa sababu ya kwenda kutafuta suluhu. Hapo hapo mwaka gani sasa? Mwaka 2006, 2006 mtoto wangu akaumwa, mtoto wa kiume akaanza kuumwa, akawa naumwa kichwa, akawa naumwa kichwa, naumwa kichwa, akawa
Hebu turudi hapa kwanza. Mganga ulipoenda kuulizia mganga alisema nini?
Mganga aliniambiaje? Mganga aliniambia kwamba una giza, naona una giza, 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 labda cha kufanya uende ulete chungu, ulete sijui hela, ulete, alinitakisha ile 30,000 nije nikuoshe ili giza nione.
Giza.
Lakini akasema jinsi ninavyoona, wala wewe huna kosa lolote, labda hili giza ndio limekufanya ufukuzwe kazi.
Sawa.
Giza gani? Naye anasema giza, wala kuniambia ni giza linatokana na nini.
Na nini?
Kwa mganga sikurudi.
Sawa, tuende hapa kwa mtoto.
Sasa hapo mtoto akaanza kuumwa, akawa naumwa. Kwanza akuanza kuumwa hivyo, alianza kuumwa kama ngiri. Sasa alipoumwa ngiri, nikaenda kwa mganga, wakaniambia kuna kijana pale naye alikuwa anaumwa ngiri, kwa hiyo nenda pale atakwambia alikuliwa na nini. Nikaenda pale akaniambia mimi mama yangu anajua dawa. Akasema ulete shilingi 2,000 nije nimtume akulete, nitume mtoto aende akakuletee dawa. Nikampa shilingi 2,000 akaniletea hiyo dawa. Mtoto alikunywa glasi moja akapona. Huyo mtoto alikuwa sasa wakati ule ameingia form 3. Basi baada ya kushinda tu mtihani wa form 2 matatizo yakaanza. Wakati ule walikuwa wanafanya mtihani wa form 2.
Maana aliposhinda tu mtihani kwenda form 3
Kwenda form 3 akaanza matatizo, ndiye akaanza kuugua hiyo nani.
tatizo likaanza. Ndiyo.
Sasa baadaye ya kupona hiyo ngiri akaanza sasa kuja kugundua kwamba anaumwa. Siku moja niko sebuleni, yeye na ndugu yake wako chumbani wamelala, wakawa wanaulizana maswali, kumbe ameshika mtihani aliyoufanya yule mdogo wake, anamuuliza.
Hii mbona hii imekushinda? Mbona amulimuuliza, anamuuliza anajibu, anamuuliza anajibu, anamuuliza anajibu.
Mm. Mm.
Sasa akamuuliza hivi, mbona mimi nikikuuliza maswali hapa unajibu, kwenye mtihani kwa nini huu mtihani kwa nini umekukata? Yeye akanyamaza, alikuwa ni mkimya sana, sio muongeaji sana.
Mm.
Yeye akanyamaza. Sasa mimi niko sebuleni nikawasikia, nikaingia chumbani. Ehe, hebu lete huo mtihani. Akasema mimi nashangaa sasa hivi kaka yangu namuuliza anajibu. Sasa kwenye darasani nani, kwenye mtihani, mbona mtihani kwenye pepa, mbona mtihani umemshinda?
Mm.
Basi sasa kulikuwepo na jirani yangu alikuwa anapenda sana waganga, akaniambia kwamba nenda ukaulizie kwa nini inakuwa hivyo. Nikaenda kwa jirani yangu kutaka ushauri, 1, 2, 3, 4.
Mm.
Akasema nenda kwa mganga umuulizie sababu ni nini.
Anasema mm.
Kwenda kwa mganga kumuulizia, akasema nenda ukamlete yule mtoto. Nikaja nikampeleka. Nilipompeleka kwanza, kabla ya hapo, yuko primary, alikuwa anaumwa kichwa sana.
Mm. Mm.
Sasa alipokuwa anaumwa kichwa sana, nikaenda kwa mganga, akaniambia umchemshie ubani,
Mm. Chemshie ubani.
ubani anywe.
Anywe. Sawa.
Nikaja nikanunua ubani nikamchemshia akanywa.
Mm.
Huyu mwingine akaniambia uchemshe chai ya rangi, kwa sababu alikuwa na tatizo, akikimbia kidogo anazimia, akikimbia kidogo anazimia.
Mm.
Akasema huyu mchemshie chai ya rangi, anywe sana chai ya rangi.
Mm.
Basi huyu mchemshie ubani. Nikamchemshia ubani akanywa, kichwa kikafanya nini? Kikaacha. Yuko darasa la 7 hapo. Basi akaendelea, tukaendelea, akafika form 3. Alipofika form 3 akaumwa, akawa sasa kuumwa kwake alianza kuwa anaenda darasani, akienda darasani anasikia sauti, toka humo darasani, nenda nje.
Mm.
Akienda kwenye viwanja vya shule, akilala muda wa saa 4, akilala anaambiwa toka, rudi darasani.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anaendeshwa hivyo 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 hivyo. Na wakati anaenda shule, yeye alikuwa wakitoka nyumbani wakaenda wakutana na wanafunzi wengine, akifika akinani wakikutana, yeye anaenda anarudi nyuma, anarudi nyuma, anarudi nyuma. Basi ikawa hivyo. Sasa baadaye akawa amekonda na maisha, kaona nimpeleke hospitali kwa sababu ameisha kuwa mkubwa huyu form 3, bila shaka ameishaanza uzima, huenda na ukimwi. Kampeleka hospitali ya Ruhi, wakampima vipimo vyote, wakakuta ana HIV.
Mm. Mm.
Nikampima sukari, wakakuta ana sukari.
Mm. Mm.
Basi nikamrudisha nyumbani.
Maji mara moja. Mm.
Basi tukaendelea hivyo,
Mm.
nikaanza kuteseka na huyo mtoto.
Mm.
Nikaenda, nilizunguka waganga na waganga, nadhani waganga 100 walifika kwa ajili ya mtoto, waganga 100.
Mm. Kwa ajili ya mtoto. Mm.
Kila nilipokuwa naenda kwa mtu kumuuliza, jamani, mtoto wangu mimi ananisumbua, anaumwa, lakini anachokiumwa sikijui.
Mm.
Wanakuambia mganga huko huko, napitia huko huko, naenda kwa mganga, lakini waganga hawakunisaidia kitu chochote,
Mm. Mm. Walikuwa na majibu yoyote labda waliokupa kuhusu tatizo?
hawakuniambia, walikuwa wasemi.
Walikuwa wasemi. Mm.
Basi nikatoka huko. Baadaye mganga mmoja ndiye akaniambia, mtoto wako anaweza kutibiwa, mganga yuko mahali fulani,
Mm. Mm.
lakini kuna waganga wa aina hii mbili, kuna waganga wawili.
Mm. Mm.
Mtoto wako au waganga wanaweza wakamtibu, lakini huyu mmoja anaishi, ukija kwenda kwake mpaka uvuke maji, na mtoto wako hapashi kuvuka maji.
Mm. Mm. Mm.
Ukimweka kwenye mtumbwi atatoka kwenye mtumbwi ajidumbukize kwenye maji, utamuona tena.
Mm. Mm.
Basi ndio sasa nikakata shauri kwenda kwenye mganga yule, ndiye aliye mimi kwa wakati ule niliona kwamba ndiye aliyemponya.
Mm. Mm.
Basi sasa wakati tuko kwa mganga huyo huyo aliyetuambia kwamba ndiye atakayeponyesha mtoto, wakati alipomwangalia mtoto akamwambia, huyu mtoto mimi sioni njia ya kumtibu, labda liliyopo urudi nyumbani uende pale kwao, kuna mti mkubwa, naona kuna mti mkubwa shambani, aende pale Apige magoti, aende nebienda hiyo shilingi 9, aende na shilingi 9, akamwekea simbi, akamwekea ule, kuna nguo moja ya nani ya majani ya
Mm. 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 Magome ya miti.
magome ya miti.
Mm.
Kwetu wanaitumia sana kwenye mizimu, wanaitumia sana hata kwetu wakati kule kwenye msonge ilikuwepo.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo akamwekea dawa, akasema hizi nani upeleke pale, upige magoti, uombe kwamba naomba mniachie niende nikasome niwe mkubwa, nikimaliza kusoma nitakuja kuwatumikia.
Mm.
Lakini hapo hapo akasema hapo hapo utakuja kuonyeshwa dawa.
Mm.
Ukishaonyeshwa dawa yoyote ile, hata iliwe ni jani la mgomba, wewe utakaloonyeshwa ndiyo dawa yako.
Mm.
Basi akaenda akafanya hivyo. Lakini hapo hapo wakati tuko kwenye matibabu sasa, wakati huyu mganga anapiga ramli, akaanza sasa kuona ya nyumbani kwetu, akaanza kuniuliza historia ya nyumbani, nikaanza kumwambia, akaniuliza na huyo ng'ombe,
Mm. Mm. Mm.
mbona kwenu kulikuwepo na ng'ombe wengi, mbona walikufa?
Mm.
Nikasema walikufa. Mbona kulikuwepo na kati ya ng'ombe wao kulikuwepo na ng'ombe mmoja mweusi alikuwa hana doa, kwa nini baba yako alimuuza? Akasema mimi sijui.
Mm.
Akasema ndicho chanzo cha mali za baba yako kuisha, ndicho chanzo, ndio maana mko hivi.
Mm.
Akasema sasa
Mm.
akasema chanzo cha, na chanzo cha watoto wake kufa na nyinyi mtakuja kufa kwa sababu mizimu ya kwenu ni mikali mno, ina nguvu na inaua kapu.
Mm.
Ikasema kwamba mizimu ile imebeba makata, imebeba nani, jini la makata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo makata huwa asubiri anachinja, kwa hiyo anachinja.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mnaona ndugu zenu wanakufa kwa sababu makata anachinja kwa upanga.
Mm.
Basi akasema ili kunusuru hawa waliopo lazima ujenge msonge,
Mm. Ukajenge msongo.
ukaujenge tena ule msonge baba yako aliyokuwa, babu yako aliyokuwa amejenga ule.
Mm. Anakwambia wewe sasa kwa ujenge.
Ananiambia sasa nikaujenge, baba sikaisha fariki.
Mm.
Basi kwa sababu ilipoanza kufyeka, simefyeka watoto wakaisha, kaja kwao sasa, kafyeka baba, kafyeka shangazi, kafyeka shangazi, kafyeka mama, wote wakafanya nini?
Mm. Yeah.
Wakaishi, tukabaki watoto.
Sawa sawa.
Ikafyeka kaka, wote tukabaki watoto sasa.
Mm.
Basi kwa hiyo wanaoniita shangazi tunalingana lika.
Mm. Mm.
Basi sasa kaendelea, akasema hiyo sasa wanusuru, ukajenge msonge tena, ulete vitu vyote ambavyo vilikuwemo mule, umwanze kuwatumikia, la sivyo wameamua kufuta ile familia.
Mm. Ya msongo. Mm. Mm.
Akasema watafuta mpaka watoto wenu wanafuta.
Mm. Mm.
Akasema hilo tu.
Mm.
Bahati nzuri nilikuwa na hela
Mm.
pamoja na mtoto alikuwa ameshazimaliza, lakini bado zilikuwa bado zipo, kwa sababu waliponifukuza kazi walinilipa, walipobatilisha ule nani mkataba walinilipa.
Mm. Zipo. Mm. Mm. Saba. Mm.
Basi sasa akasema hilo tu, akasema lakini hiyo nyumba huiwezi kuijenga peke yako, hairuhusiwi mpaka ushirikishe wanafamilia.
Mm. Mm.
Sasa nikasema huu ni mtihani,
Mm.
nitakwendaje kuwaambia familia nzima, kuwa ukoo, kuwakusanya, kuwaleta pale ili
Familia nzima ukoo. Mm. Waambie.
hapo baba na hapo nani nimesahau, kaka yangu alikuwa anaumwa, yuko kitandani, wanaona
Simama. Ah, twende.
maruaru, anaona maruarue, anaona nyoka zinatembea zinafanya nini.
Maruaru.
Watoto sasa ndio walikuwa naona zinatembea zinafanya nini, na wakati wa kufa zilikuja nyingi, zilipotoka ndiye akakata roho.
Mm. Mm. Mm.
Basi sasa akaniambia kuna mtu anaumwa kwenu amelala.
Mm.
Akasema kaka yangu amelala. Akasema huyu anaondoka, wala haponi huyo, msihangaike naye, anaondoka.
Mm. Mm.
Lakini je, huyu akifa nani anafuata? Basi
Ukifa yeye nani anafuatilia?
Akifa yeye nani anafuata? Jiulize yeye sasa. Mganga ananiuliza, wewe jiulize, akifa huyu nani anafuata? Kwa sababu amesema kwamba wanafuta ukoo mzima, wanafuta mizimu yenu inafuta. Basi akasema sasa, ili kunusuru ukoo mimi nitajenga msonge. Akasema huwezi kujenga msonge mpaka ukusanye wanafamilia, atakaye kubali akubali, atakaye akataa kukubali shauri yake atajijua huko. Basi baada ya wiki kama moja nimetoka kwa mganga, kaka yangu akafa, tukaenda kwenye kilio. Baada ya matanga tukafanya kikao cha familia. Tumekaa kikao cha ukoo, nikaliingiza hilo hapo. Mimi nikaanza kuumwa sasa, nikashikwa homa siku 3 siamuki, nikaanza kuogopa, nikasema au nafuata mimi nini?
Naenda.
Basi nikawaita, nikawaambia jamani, tukakaa kikao cha kawaida cha wanaukoo, tukazungumza mambo ya wanaukoo, kuwakanya na watoto wetu au wengine wadogo zetu, basi kama desturi ya ukoo unavyofanyaka. Basi sasa akaja nikawaeleza, nikasema lakini pamoja naye na mimi nina jambo langu. Tuambie shangazi, mimi ndiyo mkubwa sasa, shangazi yangu. Tuambie shangazi, bwana, mnaona kaka yangu amekufa, nani anafuata? Kwa sababu kilichomuua kaka ndicho kilichomuua shangazi, ndicho kilichomuua baba, ndicho kinaua watoto. Wakanisikiliza vizuri. Wakati naelezea akatoka mtoto wa kaka akasema, wakati baba anaumwa, wakati mimi nilipoona nyoka zinatembea tembea, nilienda kwa mganga kuuliza, aliniambia kwamba hizo nyoka mnazoona hazitamponyesha baba yenu, ni mizimu ya nyumbani kwenu, mnakataa kuitumikia, mnaisha. Akasema ningesema mimi peke yangu, ningesema kwamba nasingizia.
Nasingizia.
Basi kaendelea, wakakubali. Lakini huko nilikuwa nimeshaanza kujenga mimi.
Na ushaanza kujenga.
Nilikuwa nimeshaanza kujenga, nimeshaanza kununua vitu kwa sababu nani mganga alinipa orodha vitu vya kwenda kuweka mle, vyote vilivyokuwa vinatakiwa kuwekwa kwenye nyumba ile. Basi nikasema sasa kilichobaki mimi nyumba sasa mimi nyumba nimeshajenga. Baada ya kusikia hivyo, baada ya mwanangu kuumwa, nyumba nimeshajenga, vifaa nimeshaleta, kinachopungua ni mbuzi, kinachopungua ni kondoo, kinachopungua ni kuwaita nani, pesa ya kwenda kuwaleta waganga. Ili wamesema sisi wenyewe hatuwezi, mpaka waganga wenyewe ndio wanavijua, na wanatakiwa waganga 7 akiwemo mwanamke, wakisema kwamba kwenye mizimu ya nyumbani kuna mzimu wa kike, kwa hiyo lazima apewepo mwanamke.
48.
Wakaniuliza swali, umeshawapata? Nikasema yule aliyeniambia kujenga msongo atawatafuta yeye, anawajua.
Subiri hapo kidogo. Ikate anza.